Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mbobochi. Kama desturi zetu, tunawakaribisha kwa runinga zetu za Dots Connect TV na YouTube yetu. Ninaamini mko wengi mnatufuata. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakaribisha Roho Mtakatifu mwalimu mkuu atufunze zaidi. Kwa Yesu tunaomba, amen. Tunawakaribisha tena. Kama vile juma iliyopita tulikuwa na teme yetu ambayo ilikuwa siri kubwa iliyopo katika majina ya mtu. Hii ni kipindi chetu cha Tuonyane na mada ni masahisho kanisani. Tunajaribu kusaidiana kusahisha mambo machache machache tu, lakini teme yetu ni ile ile sawa tulianza nayo juma jana, siri kubwa iliyopo katika majina ya mtu. Tulionesha mambo mengi juma jana machache, namna gani zawadi kubwa ya kwanza ambayo wazazi wanatoa kwa mtoto inakuwaka zawadi ya jina, kwa sababu hilo jina linafuatana na yeye. Hilo jina, maana hiyo jina itafuatana na ule mtoto. Haizuru ulikamata lile jina wapi, iwe kwa Biblia, iwe kwa ukoo lako, iwe kwa rafiki yako ambao ulipenda, iwe kwa kiongozi wa nchi wa siku ile ambao ulifurahia, huwa labda ni kiongozi mpastori, alikuwa kiongozi wa siasa, alikuwa nani, sawa, haikatazwa. Lakini je, umejua maana ya lile jina kabla ya kumpatia mtoto? Ni haya mambo tulijaribu kusaidiana, na nilipenda nikumbushe kwamba tunapozungumzia haya, sifanye kipindi hiki kuja kulaani majina ya watu, hapana. Lakini tu ninapenda kukuonesha kama vile maandishi yanatuambia vile vile kwa Mezali, ile Mezali ya 22 mstari wake wa kwanza kwamba heri kuchagua jina jema kuliko utajiri mwingi. Kuheshimiwa ni bora kuliko fedha au dhahabu. Heri kuchagua jina njema. Najua mtoto anapokuwa tumboni au anapozaliwa hana kabisa ile uwezo wa kuambia wazazi mniite fulani. Ni sisi wazazi tunampatia majina. Ni wazazi wako walikupatia majina, na wakati tu walikupa lile jina ilikuwa zawadi yako ya kwanza. Na tunajua kama wazazi wana upendo, hauwezi kupatia mtoto kitu kibaya. Kumbuka Biblia inasema nini? Hata Yesu anasema ikiwa hata wazazi wa dunia ni wema, mtoto akimwomba mkate anampatia mkate, hawezi kumpatia jiwe. Akimwomba samaki hawezi kumpatia nyoka. Kifu mimi Baba yenu aliye mbinguni, mnaponiomba nitawapatia kile mnachoniomba na nitazidisha zaidi. Kumbuka Yeremia anasema nini? Niombe, muniombe, muniite, nitawajibia na nitawaonesha maneno makubwa. Hizo ni siri za Mungu. Ikiwa wazazi tuna upendo kwa watoto wetu, tunawapatia kitu kinachowafaa, kumbe lazima mbele ya kuwapatia kile kitu tutafakari tuliwapa zawadi gani ambayo itafuatana na wao. Leo napenda nikuoneshe matokeo ya majina na namna gani Mungu anaweza kubadili majina. Tembe yetu ya leo ni kwamba kuna uwezekano wa Mungu kubadili jina lako. Kuna uwezekano wa Mungu kubadili jina lako. Ninaposema kuna uwezekano wa Mungu kubadili jina yako, au Mungu anaweza kubadili maana ya jina lako, Hiyo inaweza kueleweka vizuri kwa ufupi kusudi uandike vizuri. Mungu anaweza kubadili maana ya jina lako. Yawezekana ndugu yangu, maana ya jina yako haikukuwa vizuri. Inawezekana. Lakini nakwambia haiko trop tard, Wafaransa wanasema vile. Haijakuwa chelewa. Mungu anaweza kuibadili. Nilikuwa na tafakari hii kitu wakati niko nasoma Biblia na ninaombea hii teme. Nauliza, je, Mungu, niliuliza mimi nakuwa nauliza ninapokuwa nasoma Biblia naulizana na neno la Mungu kwa sababu najua niko nasema na Roho Mtakatifu. Maneno ya Mungu unapoyasoma, unapoyacheua, unasema na Roho Mtakatifu. Nikauliza, Roho Mtakatifu, sasa ikiwa wazazi wetu walitupanga majina chukizo, chuki, hasira, vita, makelele, kuko wengine unasikia anaitwa mikoshi. Sasa hayo majina hata kama tunaokoka mbinguni kabisa, mkitabu cha uzima wa milele mnatuandikaka na sie mikoshi. Mbinguni kunaweza sikilika jina moja mikoshi mkitabu cha uzima wa milele. Hiyo ndio ilikuwa maulizo yangu ninapoombea teme hii. Nafikiri mbinguni, nafikiri Mungu anaweza kutatua mambo mamoja hapo. Anasema ingawaje alipangwa hivi, lakini huku ili jina la makelele. Mama yake labda kulikuwa makelele makelele mujamaa, akazaa mtoto, kisha baba na mama wakasema hii makelele ilipita mujamaa ilikuwa mingi tu, tutakuwa tunakumbuka huyu mtoto wetu, tutakumbuka hii kipindi kwa huyu mtoto wetu, mimba yake ilikuwa na makelele, tumuite makelele. Je, mbinguni mkitabu cha uzima nako batandika makelele, matatizo, fitina, chuki, hasira? Kumbuka, ninakukumbusha tena, kwa nini wazazi amuite watoto majina mamoja ambayo yaliogopesha mubiblia? Okay, sikuambia maana ya Goliati ni nini, lakini kwa sababu mulijua Goliati alifanyaka nini, hakuna hata Mkristo mmoja anaita mtoto Goliati. Hakuna hata Mkristo mwenye anaita mtoto Kaini. Nyumba gani ya Wakristo tunaifuata Kaini jina lake mule ndani? Wengine hata tuache hata Iskariote, Yuda tu, Yuda. E pourtant Yuda iko mubaloko yake ya Yesu, kuko Yuda, mu kabila za Waisraeli muko Yuda, lakini bakishasikia tu ule Yuda Iskariote, mtoto wangu hawezi kuwa Yuda, batakuwa na waza ni yule Yuda mwenye aliuisha Yesu. Sasa wende kamata lujina lunene luzito lwenye lutafatana na mtoto wako. Matatizo, machozi, manunguniko. Unisamee sana wewe ambaye niko nasema haya majina yako. Sikukuja hapa kukusema kwamba ninakulaumu, hapana, lakini napenda nikuoneshe kwamba Mungu akingali na uwezo wa kubadili. Tazama, Mungu amebadili watu wa moja. Nilimwambia nitawaambia hao. Abraham aliitwa mbele Abraham, lakini wakakuja kumuita tena Abraham. Na ilikuwa na maana yake, nitakwambia hayo. Sarai alikuwa Sarai anaitwa vile, lakini akakuja kuitwa Sara. Yaani Mungu akamwambia ninakupatia jina mpya ambao wewe Abraham unakuwa sasa, maana yake ni baba wa mataifa yote. Sara utakuwa sasa mama wa mataifa yote. Na ndio kwa maana wakati alimzaa mtoto wake Isaka, wakasema oh, Bwana amenichekesha, amemfurahisha. Wandugu wapenzi, Bwana ana uwezo wa kugeuza. Yakobo aligeuzwa, niliwapatia ile habari yake, akaitwa Israeli. Wakina Simoni, Yesu aligeuza akamuita Petro, yaani jiwe, na juu yako nitalijenga hekalu langu. Sasa ikiwa jina lako uliona kwamba lina maana ambayo hayako mzuri, una uwezo wa kuambia Mungu, Mungu, ikiwa walilipanga kwa hali Kabisa kabisa ya kufuatana na hili jina. Mimi naomba mbingu zikate hii kifungo ambacho huwa labda kingelifuatana na mimi katika maisha yangu. Siko sikiri matatizo, ingawaji ninaitwa matatizo, hasira, fitina, chuki, machozi, kilio, magumu, taabu. Ambia Mungu, kata, kata, kata makamba zote za mikoshi. Najua wazazi hawakukulaani, hapana, walipenda kukumbuka kipindi walikuzala ndani. Sikwambie hivi kwa sasa wanza waambia wazazi, jua nini mumenipanga hivi. Silete haya mafundisho juu yalete shida munyumba. Wazazi huwa labda wanapenda kukumbuka yale waliopitia, yale uliopitia wewe. Lakini sema inatosha, yalipita, yamepita. Mungu sasa ameweka mambo yote ni mapya. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kama vile tunaombaka Mungu sisi wa Kristo, utufunge na vifungo vyote vya mababu zetu wa labda wakukujua wewe, tufunge na zile lien zote, utuachanishe na zile lien. Funga hazo zisikuje tena kwetu. Na ndivyo tunaombea hilo jina lako. Ikiwa lilikuwa na maana ambayo inakufuata na huko unaona siku zote ni machozi na vilio, Mungu akutoshe sasa. Pahali ya kilio uwe furaha, pahali ya magumu uwe sasa furaha, raha. Pahali ya fitina uwe sasa mapendo, furaha, mapendo. Mungu akusaidie sana. Ninakuombea, Mungu ana uwezo wa kubadili majina yako ndugu mpendwa. Tukingali kwa hii somo tu la majina, nitakuonesha kwa juma lingine litakalokuja, nitakuonesha namna gani siri ya Mungu anatumika na majina hata kwa unabii. Yesu kumbe alitabiriwa kwa majina tu ya watu ambao vizazi vinafuatana katika Biblia, na ukivipanga vyote utakuja kukuta kulikuwa unabii kufuatana na maana ya majina. Wengine wamefunguliwa hayo kwa watoto wao, wanapanga zile majina ambayo zinafuatana na unabii. Mungu akubariki sana. Acha tuombe Mungu. Napenda tuombe Mungu, tufunge vibambazi, tubomoe vibambazi na tufunge laana zote, yaani zisitufuate sisi na zile majina mbaya. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sije hapa kukosoa wazazi ambao wamepanga majina ya watoto, lakini ninakuja hapa kukemea chochote kile ambacho huwa labda kilikuwa kibaya kinafuatana na majina ya mtu huyu ambaye ananifuata leo. Kama mtumishi wako, ninasimama kwa zamu yangu kukemea makusudi ya giza na vifungo vyote vibaya ambavyo vinafuatana na mtu huyu kulingana na jina lake. Katika jina la Yesu Kristo hawe huru. Tunakemea matatizo yote. Si kwamba wazazi wametubia, huwa labda hali ya waliopita ndani ilitisha na wakasema kama wazazi tumuite hivi, lakini mbingu zinamjua kwamba huyu haiko na laana ile. Huwa labda wazazi hawakumlaani, ingawaje jina halina maana mzuri, lakini maana mzuri itatoka mbinguni. Mungu wasaidie, fungua watu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki sana. Tutaonana siku ya tatu ijayo. Nitakuonesha siri sasa tena kubwa ambayo sasa ya unabii ilitoka katika majina ya watu wengi katika Biblia, na utayaona, utashangaa. Mungu akubariki. Amen.